Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkipitapita kwenye mitandao ya kijamii, mtakuwa mmekutana na hizi picha ambazo zinaonyesha magari aina ya Land Rover ambayo yanadaiwa kununuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa huu ndio ukweli. Kutokana na kuwepo kwa madai hayo ambayo yamekuwa yakisambazwa na kundi fulani la wanaharakati kwamba Chama cha Mapinduzi kimenunua magari aina ya Toyota Land Cruiser kwa bei kubwa mno kiasi cha dola takriban 200,000 ambayo kibongobongo ni sawa na milioni 540 kwa kila gari. Hiyo ni kwa mujibu wa wanaharakati hao, na magari hayo yalipaswa kuuzwa kwa bei ya kawaida ambayo ni shilingi dola 50,000 sawa na takriban shilingi milioni 135. Hivyo kumekuwepo na tofauti mkubwa wa bei magari hayo. Sasa madai hayo yaliambatanishwa na picha zinazodaiwa kuonesha magari hayo yakiwa yameegeshwa katika eneo la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM maeneo ya Lumumba jijini Dar es Salaam, hatua ambayo uchunguzi wa kina umebaini kuwa picha hizo si za Tanzania wala hazihusiani na magari yanayodaiwa kununuliwa na CCM. Picha hizi zimetolewa kutoka kwenye makala iliyochapishwa na shirika la utangazaji BBC Top Gear Netherlands, ambayo inaonyesha magari ya Toyota Land Cruiser yakiwa kwenye store nchini Uholanzi, si Tanzania kama ambavyo imekuwa ikidaiwa. Sasa makala hiyo ya Top Gear kwenye kichwa cha habari iliandika hivi: This secret declares the selling of the new world Toyota Land Cruiser that are supposed to save the world. Inaeleza namna mtoa huduma wa asili anavyouza magari hayo ya zamani ambayo yanauzwa kwa wateja mbalimbali duniani kwa matumizi maalum. Magari ya aina ya Toyota Land Cruiser nyeupe yanayoonekana kwenye picha hizo kwa kawaida hutumiwa na mashirika ya misaada ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, Red Cross na Madaktari Wasio na Mipaka, yani Médecins Sans Frontières. Sasa magari hayo yamebadilishwa mahususi kwa matumizi ya barabara mbaya na magumu kufika, yani yametengenezwa kwa ajili ya barabara ambazo ni mbovu na ngumu kufikika, na hivyo yana umuhimu mkubwa katika kanda zinazoathiriwa na migogoro ya afya na majanga ya asili. Baadhi ya maeneo ya kawaida ambapo magari hayo hutumika mara kadhaa ni kama barabara ya Afrika Kusini katika nchi zinazokumbwa na migogoro ya ndani, umaskini na majanga ya kiafya kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan Kusini, Somalia, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Magari haya yanaandaliwa kupeleka chakula, vifaa vya matibabu, lakini pia kutokana na miundombinu mibovu au mipango inaendelea. Sasa hiyo ndio kazi kubwa ya magari hayo. Lakini pia eneo lingine ambalo magari hayo hutumika ni pamoja na Mashariki ya Kati katika nchi kama vile Syria, Irani, Yemen ambazo zimeathiriwa na migogoro ya muda mrefu, na mara nyingi huona magari hayo yakitumika kwa ajili ya misaada ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kusaidia wakimbizi, miradi ya afya na juhudi za ujenzi mpya. Maeneo mengine ni nchi ya Asia Kusini kama Afghanistan, Pakistani, ambapo upatikanaji wa maeneo ya vijijini au yaliyoathirika na migogoro ni vigumu. Magari haya hutumika kusafirisha wafanyakazi wa misaada na vifaa vya matibabu. Maeneo mengine ni yale yaliyoathiriwa na majanga ya asili kama vile matetemeko ya ardhi, mafuriko na milipuko ya magonjwa. Kwa mfano, wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mwaka 2014 katika taifa la Magharibi, magari haya yalitumika kwa madhumuni ya matibabu na vifaa katika nchi kama Liberia na Sierra Leone. Magari haya yana vifaa maalum vya kukabiliana na mazingira magumu ambapo magari ya kawaida yanashindwa kupita, na hivyo ni muhimu sana kwa kufikisha msaada kwenye maeneo yasiyofikika na kutoa umuhimu wakati wa dharura. Hivyo basi, madai yaliyotolewa na wanaharakati hao yanaonekana kuwa ni sehemu ya kampeni ya kuchafua chama hicho ambacho viongozi wake ikiwemo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutumia taarifa zisizo za msingi wala si za kweli. Hivyo basi, madai hayo yalitolewa na wanaharakati hao yanaonekana kuwa ni sehemu ya kampeni ya kuchafua jina la CCM na viongozi wake.